Muislamu akiua hakuna excuse. Asiyekuwa Muislamu akiua, kumbe ana faili bana kwenye hospitali kuu la uchizi, anatumia madawa. Khamsatu iqab liman qatala almuslim, adhabu tano, mateso matano ndani ya moto wa Jahannam kwa yoyote yule atakayethubutu kumuua Muislamu, kwa yoyote yule atakayethubutu kumwaga damu ya Muislamu, kwa yoyote yule atakayethubutu kutoa roho tukufu takatifu ya Muislamu. Naam, innana fi zamanin kathura fihi dhulmu wa qalla fihi aladlu. Sisi tumo ndani ya zama ambazo dhulma zimekithiri mno, hasa kwa jamii ya Kiislamu na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumo katika zama ambazo haki na usawa na uadilifu haya yote yamekosekana kwa jamii tukufu ya Uislamu. Nahnu fi zamanin yakulu alqawiyu minna dhaifa. Tupo katika zama ambazo wababe wanakula kupitia wanyonge, wababe wanapora wanyonge, wababe wananyanyasa na kuwanyanyapaa wanyonge. Tupo katika zama za ubepari, zama jabari, zama dhalimu, majauri, makaidi na magaidi kwa ujumla. Nahnu fi a'sari al-azman, nahnu fi a'sari al-azman, sisi tumo ndani ya zama ngumu kuliko zama zote zilizopita. Zamanin asbaha damu lmuminu rakhisan, tupo katika zama ambazo damu ya Muislam aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, damu ya Muislam imekuwa rahisi mno, haina thamani hata chembe. Paka ana thamani zama hizi kuliko Muislamu, mbwa ana thamani zama hizi kuliko Muislamu, tembo ana thamani zama hizi kuliko Muislamu. Tupo katika zama ambazo amesema mmoja ya wanawachuoni wa Kiislamu, qatlu mri'in ghairi muslimin jarimatun la tughtafar. Zama hizi akiuawa mtu mmoja tu asiyekuwa Muislamu, hilo ni kosa la jinai ambalo halina msamaha kabisa kabisa. Wa qatlu ummatin kamilatin muslimatin sajidatin mas'alatun fiha nadhar, lakini kuua umma mzima, jamii nzima, tena ya Kiislamu, tena jamii iliyomo ndani ya nyumba ya Allah ikimsujudia Allah, hawana tatizo na mtu, wanamwabudia Mola wao wa haki, hilo linahitaji tafakuri. Tupo katika zama ambazo ukiua mtu mmoja tu katika dunia hii asiyekuwa Muislamu ni tatizo, lakini uwa kundi kubwa la Waislamu inategemeana. Tupo katika zama hizi na katika ulimwengu huu uliokosa haya na aibu, ulimwengu uliokosa roho ya huruma, moyo wa imani, ulimwengu uliokosa hata utu ambao sisi ni kama watu tumeumbiwa. Nahnu fi akhiri zaman, tupo katika zama za mwisho kabisa. Alladhi in dalla ala shay'in inma yadullu ala qurbi saa. Tupo katika zama ambazo zikijulisha kitu zinatujulisha ya kwamba saa ya kiyama tayari imekwisha karibia mno. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. La tadhhabu dunya, dunia hii haitoondoka, zama hizi hazitokwisha, akhera haitokuja, hatta yatiya ala nnasi yaumun la yadri alqatilu fima qatala walmaktulu fima qutil. Dunia haitoondoka, zama hazitokwisha mpaka ifike pahala wauaji hawatojua kwa nini wanaua na wauliwa hawatojua kwa nini wanauliwa. Imekuwa ni business, biashara kubwa duniani sasa hivi ni biashara ya kuua watu na kuuza silaha katika ulimwengu wetu huu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hili na hayo na mengineyo mengi ameyatabiri katika hadithi nyingine pale aliposema, la taqumu saa, saa ya kiyama haitosimama, hatta yuqbada alilmu, mpaka elimu sahihi iondoke, wa yakthura aljahlu, na mpaka ujinga ukithiri, wa takthura zalazilu, mitetemeko ya ardhi mpaka ikithiri, wa yataqaraba zamanu, zama, muda, masiku, masaa na miezi na miaka yatakwenda haraka sana. Watadhhara alfitan, fitna zitakithiri mno. Wayakthura alharju, kitu chenye kuitwa alharju kitakithiri sana. Masahaba wakasema, wama alharju ya Rasulallah, alharju ni nini ewe mtume wa Allah? Akasema mtume wetu Muhammad, alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Wa qabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, haya ni utangulizi ndugu zangu, au huu ni utangulizi ndugu zangu, na kabla ya kuingia ndani ya maudhui yangu moja kwa moja, napenda mufahamu ya kuwa khutba hii haitoishia hapa leo. Kwa taufiki ya Rahman aliyeteremsha na kufundisha Qur'an, tutaimalizia hadi Ijumaa ijayo. Na kabla ya kuingia ndani ya maudhui yetu, ismahu li an ukhbirakum bi anwa'i alqatl fi alislam. Kabla ya kuingia ndani ya maudhui yetu sasa, ninaomba muniruhusu na mutege masikio na muniazime masikio ya vichwa kabla ya masikio ya moyo, kabla ya masikio ya kichwa. Nataka nikufahamisheni ya kuwa Uislamu umegawanya mauaji katika maeneo matano makuu. Eneo la kwanza, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Uislamu umekataza na kuharamisha kabisa kuua nafsi ya mtu yoyote yule, awe na dini na asiwe na dini. Bali Uislamu umeenda mbali, unakataza hata kutoa roho ya kiumbe yoyote yule, awe sisimizi, awe nzi, awe mbu, awe mbwa, awe paka, yoyote yule. Uislamu unakataza kutoa roho ya mnyama ambaye hana hatia, na wala si katika wale wanyama tulioruhusiwa kula nyama zao. Kwa hiyo kwa ujumla Uislamu umekataza kuua nafsi ya mtu yoyote yule. Aina ya pili, Uislamu umekataza na kukemea kutoa na kuua nafsi ya Muislamu. Na aina ya tatu, kuna mauaji yanaitwa mauaji ya maksudi, ambapo yoyote atakayeua maksudi ana hukumu tano mbele ya Allah siku ya Kiyama, ndani ya gereza kuu la Allah, gereza la moto wa Jahannam. Na aina ya nne, alqatlu bilkhata, kuua bahati mbaya. Uislamu pia umewekea hukumu yake na maelezo yake kwa ujumla. Na aina ya tano, qatlu linsani nafsahu, mauaji ya mtu kuua mwenyewe nafsi yake. Leo mtu akijinyonga, serikali zetu za duniani kote, kesi imeishia hapo, muuaji mwenyewe amekwisha ondoka duniani, atashtakiwa nani? Lakini serikali kuu ya mbinguni Serikali isiyolala wala kusinzia, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah, mfalme wa wafalme, muumba mbingu na ardhi, muumba nchi, muumba kila kitu. Ukijiua mwenyewe anakwambia nakusubiri katika mahakama kuu ya siku ya Kiyama. Yoyote atakayejiua mwenyewe kwa kauli ya Mtume Muhammad, hata awe Muislamu, hata awe na swali sala tano, hata awe na sijda kubwa kama kifuu cha nazi, ni mtu wa moto wa Jahannam. Tazama dini hii tukufu, dini yenye kujua thamani za roho za watu, nafsi, thamani ya nafsi za watu, thamani ya damu za watu. Hata ukijiua mwenyewe, mafikio yako katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu, na aina zote hizi za mauaji Uislamu umekataza kabisa na kuyaharamisha. Nirudi katika anwani ya khutba yangu: adhabu tano, mateso matano, malipo matano, hukumu za aina tano kwa yoyote yule atakayemuua Muislamu katika wafuasi wa Mtume Muhammad, mtu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Khutba hii nimeileta kwa sababu kuu moja. Nyote mnafahamu ya kuwa tarehe 15 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2019, Ijumaa iliyopita tu, mauaji ya kigaidi, mauaji ya kiroho mbaya yaliyotokea katika nchi ya New Zealand au New Zealand, vyovyote takavyokuwa, hivyo ndivyo ilivyo, na utakuwa umenielewa ipasavyo, ambapo gaidi mmoja wa kizungu mwenye roho mbaya, roho ya kisokoro kwino, roho chafu kabisa, dhalimu nambari moja katika ulimwengu huu, na kwa mwaka huu 2019 dhalimu nambari moja, katili wa makatili, jamaa asiyekuwa na aibu wala huruma, mbaguzi nambari moja katika ulimwengu huu, ambaye yaonyesha kabisa ni mtaalamu wa kutumia silaha za kivita. Hata alivyokaa amekaa kijeshi jeshi, ametoka huko alikotoka, hali ya kuwa huku anaonyesha wazi katika Facebook yake na katika mitandao yote ya kijamii tukio ambalo amelifanya. Hayo tumeyazoea katika sinema ya Arnold Schwarzenegger na Rambo na wengine, lakini mwaka huu haya yametokea. Takriban waumini wa dini ya Kiislamu 50 wameuawa wakiwa ndani ya sijda, ndani ya swala ya Ijumaa katika nchi ya New Zealand, tena wakiwa wanaswali na kumsujudia Mola wao katika misikiti miwili tofauti. Ninaapa kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki, tukio hili lingetokea kanisani, narudia kwa kinywa kipana bila ya uoga wala hofu yoyote ile, tukio hili lingetokea kanisani, Waislamu wote wanaoishi katika nchi ya New Zealand wangekamatwa nyumba hadi nyumba, anayehusika na asiyehusika. Kanisa ina thamani kuliko msikiti. Mkristo ana thamani kuliko Muislamu. Mwanadamu mwingine yoyote ana thamani kuliko Muislamu. Paka ana thamani Ulaya kuliko Muislamu. Mbwa ana thamani Ulaya kuliko Muislamu. Lakini sisi tunakwambieni, sisi na nyinyi ni wanadamu, sote tunapumua na chooni tunaenda na kula tunakula na kusinzia tunasinzia. Sisi tunakuachieni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, awashushie laana nzito kutoka mbinguni kila mwenye roho mbaya dhidi ya umma wa Kiislamu, mwenye roho ya kisokoro kwino, mwenye ubaguzi, asiyetaka Waislamu na mwenye kuwanyanyapaa Waislamu katika ulimwengu huu. Semeni amin. Waislamu, ni tukio ambalo tunalilaani vikali mno na kulipinga, tukio ambalo ni la kukusudiwa kwa asilimia zaidi ya 1000, tukio ambalo halikumwacha hata mzee mtu mzima, hata watoto wadogo, hata akina mama wanyonge. Kila aliyemkuta katika mazingira ya msikiti amekula nao sahani moja.
Hata dada mmoja amefanikiwa kukimbia, yupo katika maeneo ya magari, katika maeneo ya mifereji ya maji, huku anaomba msaada, help me, help me. Jamaa akaenda akamfuata na akampiga cha kisogoni. Sniper wa nguvu huyo mtu. Lakini adhabu ya Allah inamsubiri hapa duniani, na mimi nakwambieni dunia haitaondoka mpaka yule mtu kitamkuta kitakachomkuta. Mimi binafsi ninaamini ya kuwa hakuna hatua zitakazochukuliwa. Mpaka hivi leo dunia imenyamaza. Umoja wa Mataifa umenyamaza. Marekani, kiongozi mkuu wa dunia hii, amenyamaza. Rais mzima anaandika katika Twitter yake tu komenti zake. Lakini hili lingetokea kwa wengine, mpaka hivi leo tunazungumza Ijumaa ya pili, press zingekuwa nyingi na magaidi wangelikuwa ni Waislamu. Dunia, walimwengu, aibu hamuna, haya hamuna, ucha Mungu mmekosa, uongo wenu ni dhahiri shahiri. Leo huyu leo nawatabiria na mtakuja kuthibitisha maneno yangu, huyu leo utakuja kuambiwa ana matatizo ya akili. Muislamu akiua hakuna excuse. Asiyekuwa Muislamu akiua, kumbe ana faili bana kwenye hospitali kuu la uchizi, anatumia madawa. Sasa hivi mtasikia atakavyochomolewa huyo mtu katika tukio hili. Wala msidanganywe Waislamu kadhani ya kuwa eti kashapelekwa mahakamani. Hizi ni habari za intaneti za mzee Google, mzee YouTube asiyekuwa na chochote. Haya ni mambo yao wenyewe. Unaletewa mtu kafunikwa uso, katiwa pingu, tayari ashakamatwa. Mnadanganywa nyinyi. Hakamatwi mtu hapa. Haya ni pango imekwisha pangwa. Waila tuonyesheni sura yake alivyo kabisa akiwa mahakamani. Kwa nini mnafunika uso wake? Kwa sababu muuaji alijiweka wazi kwenye gari yake, kila mtu anamjua na kila mmoja anaye picha yake. Kuna haja gani wewe kumficha mwenyewe ameshajitokeza wazi? Waislamu, tupo katika zama ambazo ni ngumu sana. Hii inanikumbusha katika vita alizopata kupigana mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad aliwahi kupigana vita mbalimbali kwa ruhusa ya Allah baada ya uonevu kukithiri mno juu yake na juu ya wafuasi wake katika jiji la Makka. Alitoa maelekezo haya yafuatayo kwa masahaba zake na wanajeshi wake, akawaambia msithubutu kumgusa mtu mzima, msimguse mwanamke, wala msimguse mgonjwa, wala msimguse mtoto mdogo, msibomoe nyumba za watu, msikate miti. Utadhani kama ni sherehe wala sio vita. Wazungu wanaonyesha kuthamini sana watu wazima, akina mama na watoto. Lakini leo yuko wapi mtoto mdogo alikwemo katika wale waliouawa? Akina mama walikwemo humo ndani, lakini pia watu wazima walikwemo humo ndani. Ndugu zangu Waislamu, nini kosa la Waislamu hawa? Allah subhanahu wa ta'ala analielezea katika Suratul Buruj, anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, wala Waislamu hao hawakuwa na makosa yoyote kwao, hakuna walichowakosea, hakuna ubaya waliowatendea. Kosa lao kwa nini wamemwamini Mungu mmoja, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo? Kosa lao ni kumwamini Allah aliye mtukufu, aliye mshindi, mwenye hukumu na hikma zote, subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye ufalme wa mbingu na ardhi vyote ni vya kwake. Wallahu ala kulli shay'in shahid, hakika ya Allah juu ya kila jambo ni mwenye kushuhudia. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale walio wajaribu, walio watesa, walio waonea waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq, hao wana adhabu ya moto wa jahannam na wana adhabu kubwa kabisa yenye kuunguza siku ya Kiyama. Nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya New Zealand. Waziri mkuu wao mwanamama ameonyesha hisia Na ameguswa na tukio hili, na muda ule ule amekwenda kuungana na jamii ya Kiislamu na kuwafariji. Tumemwona akiwakumbatia kina mama, yeye mwenyewe machozi akimdondoka. Tumemwona at least amefanya kitu na ameitisha press na amesema yale aliyoyasema. Sisi tulitaka dunia nzima isimame katika hili, iungane na serikali ya New Zealand na waziri mkuu wake na serikali nzima kwa ujumla, lakini nchi nyingi katika dunia hii zimekaa kimya kana kwamba hakuna linalotokea, lakini lingetokea upande mwingine dunia nzima ingelisema hivi leo mpaka hata miezi mingapi ya mbele. Ndugu zangu Waislamu, ugaidi ni nini? Ugaidi kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ni tishio, ni kuwatisha watu, ni kuwanyima watu raha, ni kuwanyima watu amani, ni kuwanyima watu usalama, utulivu katika nafsi zao na katika maeneo yao. Niliwahi kukwambieni mwaka 2014 nilipoitwa katika nchi ya Rwanda kwenda kuhubiri amani, na nikaingia katika jengo la mauaji. Mauaji yaliyotokea miaka 1994, nikajionea mafuvu mbalimbali, nikajionea miili mbalimbali. Niliporudi katika mimbari hii ya vetenari mwaka 2014, nilikwambieni ya kuwa ugaidi hauna dini, ugaidi hauna rangi, ugaidi hauna kabila, ugaidi hauna alama yoyote ile. Gaidi si Muislamu, anaweza Muislamu akawa gaidi na anaweza asiyekuwa Muislamu akawa gaidi, lakini kitendo cha kuwa Muislamu, kuwa na kiremba na kofia na kanzu na kuwa na ndevu, tayari walimwengu wanahukumu hii ni alama miongoni mwa alama magaidi. Mimi ni mpiganiaji mkubwa wa amani na nimehubiri amani maeneo mengi sana katika zaidi ya takriban nchi 15 katika ulimwengu huu, na nitaendelea kuhubiri amani kwa sababu haya ni mafundisho ya dini yangu tukufu ya Uislamu na haya ni mafundisho ya Qur'ani tukufu. Lakini hii haina maana ya kuwa yakitokea mauaji tunyamaze. Lazima tuseme na tueleze ubaya wa yale yaliyotokea. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu huu ni ulimwengu ambao dhahiri shahiri walitudanganya kwa muda mrefu sana, lakini sasa sijui uongo wao wataupeleka wapi. Kumbukumbu zangu zinanituma miaka miwili au mmoja wa nyuma, mzungu mmoja wa Kimarekani aliingia katika school, katika shule ya Wamarekani wenzake, watoto wadogo wa Kimarekani wenzake, aliwashambulia kwa risasi. Kwa mujibu wa Uislamu ule ni ugaidi. Kwa mujibu wa wao, kwa kuwa aliyefanya tukio ni mwenzao, si ugaidi. Wakaja kutuambia baadaye ana matatizo ya akili. Hivyo wenye matatizo ya akili hawafanyi matukio mengine zaidi ya kuua watu? Naomba mnisikilize. Na ninajua khutba hii ya leo wako kila aina ya watu, na msiwe kichwa mchunga. Zingatieni haya maneno kwamba Waislamu na Uislamu kwa ujumla hawatendewi haki katika ulimwengu huu. Na mimi nataka nikwambieni kwa sauti moja kubwa sana kwamba utabiri wa Mtume Muhammad hautoanguka. Leo tunaonekana dunia imeshikwa na wengine si Waislamu, lakini Mtume anasema kiyama haitosimama mpaka utawala wa dunia hii urudi kwa Waislamu. Sijui wakati huo mtajipendekeza kwa Waislamu au mtakuwa upande gani, hatujajua. Ndugu zangu, hivi karibuni, mwaka jana, mwaka juzi, pilot moja kizungu alichukua ndege akaiangusha kwenye jabali, wakatuambia ana matatizo ya akili. Hivi nyinyi wazungu pilot mnampa mtu ndege zima bila kumpima akili na kujua background yake? Ni uongo ulio dhahiri kabisa. Hata mtoto wa nasari anaisoma mtaa wa Yombo Temeke umdanganyi kwa uongo huu. Tafuteni uongo mwingine, tumeshawastukia mabwana wakubwa. Ndugu zangu Waislamu, nataka sasa leo nikupeni Uislamu unasemaje juu ya tukio hili ambalo limetokea Ijumaa iliyopita tarehe 15 mwezi huu. Tukio ambalo limefanywa na mtu hasidi, mwenye roho mbaya, mbaguzi nambari moja, asiyekuwa na utu, mtu ambaye laiti angelikuwa Muislamu makubwa yangelifanywa. Amemaliza kwa silaha moja ya kwake, Akarudi tena kwenye gari lake, akachukua silaha ya pili, akarudia tena kuwapiga watu mmoja mmoja. Wallahi unahisi ni sinema, si kitu cha kawaida kimetokea katika ulimwengu huu. Lakini Waarabu wanasema rubba dharra nafi'a, huenda balaa likaleta manufaa, huenda balaa likaleta manufaa. Kabla ya kuja katika mimbar leo Ijumaa, nimeshuhudia katika Facebook live kabisa swala ya Ijumaa New Zealand, katika misikiti iliyotokea tukio hili la kigaidi. Leo Waislamu hawajaswali msikitini, wameswali nje ya msikiti. Wageni mbalimbali wanakuja kuangalia Waislamu ni nani, kosa lao ni nini, kwani ni dini gani, ni imani gani, wanaabudu vipi. Wanashuhudia tukio, watu wanasoma khutba ya Ijumaa na wanaswali. Na kuhakikisheni New Zealand miaka 10 ni mingi, itakuwa na Waislamu asilimia 99 kuliko sasa hivi ilivyo. Kwa hali hii wao wanautangaza Uislamu, wanawaambia watu wao. Wazungu wana tabia ya research. Mzungu haachii jambo hivi hivi, anafuatilia Muislamu ni nani, kwani kafanya nini. Wanajaa misikitini, wanakaribishwa katika Masjid Nur, ambao mmoja katika misikiti imetokea tukio hili la kigaidi. Wanapewa misahafu, wanaondoka nayo. Wale ndio watakuja kunusuru Uislamu na kujenga misikiti kwa wingi. Waislamu, kwa hiyo rubba dharra nafia, huenda balaa likaleta manufaa. Ndugu zangu Waislamu, nataka nikwambieni ya kuwa dini yetu tukufu ya Uislamu imekataza aina zote za mauaji. Uislamu umekataza kutoa roho, nafsi na kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, awe yoyote atakayekuwa, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Myahudi, awe Mpagani, awe Mbudha, awe Mbaniani, yoyote atakavyokuwa. Katika Suratul Isra Allah anasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msithubutu kuua nafsi ambayo Mola amekataza kuuawa kwake illa kwa haki. Na miongoni mwa haki inayozungumziwa hapa, sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu, anayeua auawe. Leo mtu akiua, mfano juzi juzi mkoa wa Kagera, mwalimu mmoja wa Kitanzania amemchapa mtoto mdogo mpaka amemuua. Mheshimiwa hakimu kamhukumu kwa kunyongwa hadi kufa. Uislamu unaunga mkono kwa sababu katoa roho ya mtu na yeye ana haki ya kutolewa roho yake. Lakini si kila mtu anatoa roho za watu. Mamlaka husika inatakiwa isimamie zoezi hili. Waislamu, katika Suratul Furqan Allah anaeleza miongoni mwa sifa za wacha Mungu, waja wake walio wanyenyekevu kabisa, akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni wale ambao hawamuombi Allah pamoja na Mungu mwingine, hawamshirikishi Allah na mwingine katika ibada, ufalme wake na kila kitu chake. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwake illa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini. Wacha Mungu miongoni mwa sifa zao, aya hii imetaja sifa kuu tatu za wacha Mungu: hawafanyi ushirikina, hawaui nafsi na hawazini. Atakayefanya ushirikina akamshirikisha Mungu, akaua nafsi, akazini, malipo yake waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kuyafanya hayo huyo bila ya shaka amepata madhambi makubwa kabisa. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama wa yakhlud fihi muhana, atapewa adhabu maradufu siku ya Kiyama na atakaa ndani ya moto wa Jahannam milele na milele. Uislamu unasema atakayetoa roho ya mtu mmoja huyo ni sawa na mtu aliyetoa roho za watu wote.
Sura ya 5 Al-Maida aya nambari 32, Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa hakika atakayeua nafsi ya mtu mmoja bila ya nafsi nyingine, bila ya sababu yoyote, bila ya hatia yoyote, au kuleta ufisadi katika ardhi, huyo mbele ya Mola mlezi ni sawa na mtu aliyeua nafsi za watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja huyo ni sawa kabisa na mtu aliyeokoa maisha ya watu wote. Hii siyo dini ya ugaidi, na mafundisho yake pia sio mafundisho ya kigaidi. Muislamu mmoja akipotoka akahubiri mahubiri ya kigaidi, akatafsiri aya za Qur'ani ndivyo sivyo, basi hilo ni la kwake, wala sio la Waislamu wote, wala sio la Uislamu kwa ujumla. Dini hii tukufu, kitabu hichi kitukufu kitakatifu, hakuna kitabu chenye kufanana nacho katika ulimwengu huu. Hakuna kitabu duniani kilichosema atakayetoa roho ya mtu mmoja sawa na ametoa roho za watu wote, ila Qur'ani tukufu. Na atakayeokoa nafsi roho ya mtu mmoja ni sawa na kuokoa roho za watu wote, ila Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, sasa pokea hukumu tano, adhabu tano, mateso matano ya yule ambaye atatoa roho ya Muislamu. Muislamu ana thamani katika ulimwengu huu. Muislamu ana kheri zake katika ulimwengu huu. Muislamu ni mtu aliyekubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah anasema katika sura ya 9, katika sura ya 4, Suratun Nisa, sura ya 4 aya nambari 92. Na sijapatapo maisha yangu tangia nimeisoma Qur'ani tukufu na kuihifadhi na kumaliza hifdhi ya Qur'ani tukufu juzuu 30, sura 114 aya 6600 takriban 26 au 36. Mara yangu yani kuhifadhi kwangu Qur'ani mwaka 2000 ndo nimemaliza kuhifadhi msahafu wote. Maisha yangu katika Qur'ani tukufu sijapatapo kuona aya moja imekusanya makemeo matano, aya moja imekusanya adhabu tano, aya moja imekusanya mateso matano, aya moja imekusanya hasira tano, aya moja imekusanya hukumu za aina tano, kama kosa la kumuua Muislamu. Nyinyi mnauenjoy, mnawaua tu. Kumbukeni ya kuwa kama ambapo duniani pana maisha, akhera pana maisha, tena maisha mazuri kuliko haya. Tutakula sahani moja siku ya Kiyama na wale wote ambao wametoa roho za Waislamu katika ulimwengu huu, lakini pia wametoa roho za wanadamu mbalimbali wasiokuwa na hatia. Ndugu zangu, Allah anasema waman yaqtul mu'minan, na mwenye kumuua Muislamu yoyote yule, awe mtoto awe mkubwa, awe kijana awe mzee, awe mwanaume awe mwanamke. Waman yaqtul mu'minan, na mwenye kumuua Muislamu yoyote yule, mutaammidan, tena maksudi kabisa, kama alivyofanya sniper huyu, komando huyu anayejiona mjanja huyu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala advertise kwanza azizuie haja kubwa na ndogo kwenye mwili wake kwanza. Tuseme amin. Allah azipige stop kwanza, hizo zisitoke, mzungu angaike na aanze kunuka kwanza kabla hajaenda kwa Mola wake wa haki, kwa roho yake mbaya kabisa ya kutesa watu na kuwaua watu wasiokuwa na hatia, ambao wako ndani ya nyumba ya ibada, hawana ugomvi na mtu, hawana tatizo na mtu, wanamwabudia Mola wao wa haki, na ulimwengu huu unasema kuna uhuru wa kuabudu.
Sasa Allah anasema waman yaktul mu'minan, mwenye kumuua muislamu yoyote yule, mutaammidan, tena maksudi kabisa. Kwa nini Allah anasema maksudi? Kwa nini Allah anasema maksudi? Kwa sababu Allah anajua kwamba wapo ambao wanaweza wakaua bahati mbaya. Leo katika mahakama zetu za duniani, muuaji mahakama ikithibitisha ameua bila ya kukusudia, anaachwa. Mahakama kuu ya mbinguni, atakayeua hata bila ya kukusudia, bahati mbaya kabisa, umemgonga na bajaji yako, bahati mbaya kabisa, umemgonga na bodaboda yako, bahati mbaya kabisa, umemgonga na gari yako, bahati mbaya kabisa. Qur'ani tukufu inasema ili uweze kusamehewa fanya mmoja katika matatu. Yapi ndugu zangu? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, atakayeua kwa bahati mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ili aweze kusamehewa, ili aweze kujisafisha na kujitakasa mbele ya Mola wake mlezi, kwanza aende akamtafute mtumwa popote pale alipo na amnunue kwa pesa zake za halali, kisha amwache huru, amwambie kuanzia leo si mtumwa, wewe ni muungwana na uko huru. Utampatia wapi mtumwa wewe? Ama jambo la pili, wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na atoe pesa fidia ya mali kwa familia. Ikiwa vyote mtu amevikosa afanye nini? Allah anasema faman lam yajid, asiyeweza kuvifanya hayo yote, fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi ili asamehewe kosa lake la kuua bahati mbaya, basi afunge miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, ni tauba kutoka kwa Allah. Hii ndio dini ya Uislamu na huu ndio uzuri wa Uislamu. Hata wewe kama uliwahi kuua uko barabarani kwenye ajali zako, usije ukajiona mjanja, umekimbia, hakuna aliyekuona, trafiki hawajakuona, damu ile imekukaa rohoni, haitokuacha mpaka siku ya Kiyama. Tafuta mtumwa umwache huru, tafuta familia husika ukawalipe mali ambayo wataridhika nayo. Na ikishindikana kabisa, funga miezi miwili mfululizo bila kuviachanisha, siku 60, miezi miwili mfululizo. Kitabu gani duniani kilichotoa maelekezo kama haya katika kuokoa na kulinda maisha ya watu, roho za watu, nafsi za watu na damu za watu? Ulimwengu ungelijua, ungetumia Qur'ani kuwa ndio katiba chao, ndio dira yao ya kuongoza ulimwengu huu. Hakuna kitabu kilichonyoka kama kitabu hichi. Waislamu, kwa kumalizia aya nambari 93, Allah anasema waman yaktul mu'minan mutaammidan, na atakayemuua Muislamu tena maksudi kabisa, malipo yake ya awali, hukumu yake ya kwanza, hukumu yake ya kwanza, adhabu yake ya kwanza, hilo halina mjadala, halina kukatiwa rufaa. Hilo limesemwa na hakimu wa mahakimu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Anasema fajazauhu, malipo yake bila ya chenga, bila ya waswasi, bila ya kubabaisha. Fajazauhu, malipo yake huyo jahannam, moto wa jahannam. Unaujua moto wa jahannam wewe? Moto wa jahannam ndio ule ambao utasemeshwa hali yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Allah ataisemesha baada ya kuwajaza wale wote wanaostahiki kujazwa humo ndani. Ataiuliza moto wake, ataiambia umejaa, umejaa wewe jahannam, tufunge milango waweze kupashika vizuri na kuungua vizuri hao. Moto utajibu utasema hal min mazid, kwani wapo kuongezwa? Ya Rabbi, ongeza tu, mimi leo nipo kwa ajili yao. Moto wa jahannam utakuita kwa jina, moto wa jahannam utakuita kwa jina. Ukiingia tu, fulani njoo, mimi ndo mama yako baba yako leo.
Moto wa Jahannam utaanza kushambulia ngozi ya mtu, advertiser kwanza. Moto wa Jahannam ukishashambulia ngozi yako, unaanza kutafuna moyo wako kwanza. Dunia ni mapito ndugu zangu. Ifike sehemu tuwe na huruma. Ifike sehemu nafsi zitusute basi. Ifike sehemu kwa pamoja tuungane tupinge mauaji aina zote. Hili leo lingetokea kwenye kanisa alafu likafanywa na Muislamu, ulimwengu wasingenyamaza. Na mimi pia nisingenyamaza, ningepanda tena mimbarini nikasema alolifanya Muislamu yule si sawa. Uislamu unakosea unakataza kumkosea mtu asiyekuwa na hatia. Ama ikitokea mapigano yaliyo sahihi, Uislamu hapo unasema tunapigana kweli kweli. Na hata amini, na haukuwa ugaidi, ile ni vita ya kila mmoja kutetea mipaka yake na nchi yake na wananchi wake kwa ujumla. Hata Mtume pia aliwahi kupigana vita mbalimbali. Kwa hiyo kinyume na hayo, uende umkosee mtu kwa sababu ya moja mbili tatu, Uislamu haukubali hata kidogo. Kwa ndugu zangu, malipo yake ya kwanza kabisa ni moto wa Jahannam. Lakini malipo ya aina ya pili, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Hii nini maana yake? Maana yake wako watu ambao watahukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam kwa muda maalum na baadaye watatoka. Bali Mtume ameeleza katika hadithi iliyo sahihi, nimeingia katika moto wa Jahannam kwenda kufanya ukaguzi kwa idhini ya Allah katika Isra na Mi'raj, nikawakuta watu katika umma wangu wameungua mwili mzima kasoro sehemu ya sijida, dalili ya kuonyesha kwamba alikuwa akiswali lakini na motoni kaenda. Moto umeacha kuunguza sehemu ya kumsujudia Allah peke yake. Kwa hiyo wako ambao wataingia motoni lakini watatolewa, na wako ambao wakiingia milele hakuna kutoka. Miongoni mwao ni wauaji mbalimbali wenye kuua nafsi za watu mbalimbali, hasa nafsi ya Waislamu. Hukumu ya pili, atakaa ndani yake milele. Hukumu ya tatu, wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah amemkasirikia. Hivi ukiambiwa Mola wako amekukasirikia unalichukuliaje wewe? Baba yako mzazi akikukasirikia tu huna raha. Bosi wako kazini akikukasirikia huna raha. Mkuu wako wa kitengo kakukasirikia huna raha. Je, aliyekuumba wewe na akawaumba wote hao amekukasirikia, ameghadhibika kweli kweli juu yako, hana cha kumswalia mtume na wewe. Ama hukumu ya nne ndugu zangu, walaanahu, na Allah amemlaani. Na hukumu ya mwisho na ya tano, waadda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu nzito kabisa, special adhabu ndani ya moto wa Jahannam. Hizi ni hukumu tano, haya ni mateso matano, haya ni mateso matano, hizi ni adhabu tano za mwenye kutoa roho ya Muislamu katika ulimwengu huu. Anasema Allah, atakayemuua Muislamu yoyote tena maksudi, kwanza kabisa malipo yake moto wa Jahannam. Pili, hukaa ndani yake milele. Tatu, Mola wake aliyemuumba amemkasirikia na kumghadhibikia. Nne, amemlaani. Na tano, amemwandalia adhabu nzito kabisa ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mnajua ya kuwa Mtume anasema mtu wa mwisho kabisa aliyepewa adhabu ndogo kabisa, adhabu nyepesi kabisa katika moto wa Jahannam ni mtu gani? Yumo ndani ya moto wa Jahannam, amevalishwa viatu vya chuma, viatu ambavyo vimetokana na moto, vilivyotokana na umeme wa moto. Akishavalishwa basi anachemka mpaka ubongo wake unachemka na kurukaruka kama mama anavyochemsha uji. Kama uji unavyochemka na kurukaruka, ndivyo ubongo wa mtu utakavyorukaruka. Huyo mateso yake amevalishwa viatu vya shoti ya umeme ndani ya moto wa Jahannam. Huyo ndio mwenye adhabu ndogo kuliko wenye adhabu wote. Niambie waliobakia, adhabu yetu itakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala atusitiri na moto wake wa Jahannam. Ndugu zangu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kuwa nimekwambieni khutba hii Itaendelea mpaka Ijumaa ijayo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema ya kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi iliyo sahihi kabisa ambayo ameitaja al-Imam al-Albani katika as-silsila as-sahiha hadithi nambari 2699, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yakhruju unuqun minan nari yawm al-qiyamah yatakallamu wa yaqulu wukiltu al-yawma bi thalathatin. Hukumu ya siku ya kiyama itakapopita, watu wote watakapohukumiwa kupitia katika mahakama kuu ya Allah, mahakama isiyohitaji wazee wa baraza, mahakama isiyohitaji maloya wala mawakili. Wakili wako ni viungo vyako, mikono yako itasema, miguu yako itasema, ngozi yako itasema, macho yako yatasema, masikio yako yatasema, mdomo wako utapigwa muhuri siku ya Kiyama, ulimi hakuna kusema, viungo vyote vitoleeni ushahidi mwili huu. Siku hiyo watakapohukumiwa watu wote wa motoni wakapelekwa motoni, ya Rabbi tuepushe na moto wako, na wa peponi wakapelekwa peponi, ya Rabbi turuzuku pepo yako ya Firdaus. Ghafla bin vu, ndani ya moto wa Jahannam litatokea kichwa, shingo, shingo litatokea bila kiwiliwili, shingo kubwa kweli kweli. Usije ukatafsiri sawa na shingo lako. Shingo kubwa kweli kweli, shingo kama lilivyo likiletwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, mkoa utafunikwa kwa ukubwa wa shingo hilo. Una macho mawili, una ulimi, shingo litaibuka kama mdudu mtu au mnyama mtu, litaanza kusema ya kuwa mimi ndio niliyotumwa kuja kuwatesa watu wa aina tatu. Mimi ndio niliyotumwa nikaambiwa nipate kula sahani moja na watu wa aina tatu. Ndani ya moto wa Jahannam watu wanaungua. Kumbuka ya kuwa kuingizwa tu ndani ya moto wa Jahannam ni mateso tosha, kisha unatafutiwa special mateso kwa ajili yako wewe, kwa roho yako mbaya, kukosa kwako utu, kukosa kwako binadamu, kukosa kwako imani, kutoa roho za viumbe wa Allah wasiokuwa na hatia. Shingo litasema nimetumwa kukula sahani moja na watu wa aina tatu. Ni wepi hawa watu watatu? Na kwa nini iwe hivi ndugu zangu? Haya na mengine tutakuja kuyajua Ijumaa ijayo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak ijma'na ghadan fi alfirdaus al'a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ewe Allah, tunakuomba kwa ukarimu wako, kwa rehema zako na baraka zako, na tunakuomba kwa ukali wako, mtese aliyewatesa Waislamu 50 katika nchi ya New Zealand. Ya Rabbi, amejiona yeye ni komando, muonyeshe kwamba wewe una makomando zaidi yake. Ya Rabbi, zizibe haja zake zote mbili, apate kula vizuri, lakini haja asiende. Ya Rabbi, anza kumfedhehesha katika ulimwengu huu. Ya Rabbi, tunajua tunaamini ya kuwa hakuna nchi wala mahakama wala kikosi wala mtu yoyote atakayemshughulikia, kwa sababu alichokifanya ni jambo zuri upande wao. Ya Rabbi, wewe upo, waonyeshe walimwengu kwamba dhulma ni kitu kibaya sana, na wewe umeikataza na kuiharamisha dhulma juu ya nafsi yako na kuiharamisha juu ya waja wako. Ya Rabbi, wapokee Waislamu wenzetu waliouawa bila ya hatia. Ya Rabbi, kama walikuwa wana madhambi basi wasamehe madhambi yao, na kama walikuwa na mema waongezee mema yao. Ya Rabbi, wahesabu kuwa ni mashahidi wamekufa ndani ya msikiti wakiwa wamekusujudia, tena ndani ya siku ya Ijumaa. Allahumma irhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun majid. Wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun majid. Wa aqimis salah.